Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo hii siku ya leo ama kwa hii video tunataka kuweza kufanya uchambuzi wa kina, ambapo siku ya leo Raila Odinga ameweza kukipata pale Kisii, ambapo vurugu imeonekana pale Kisii Stadium, watu wakaweza kumzomea Raila Odinga. Yaani watu wamemzomea Raila Odinga na kuanza kuchat "Ruto must go, Ruto must go", na ni kwa stadium, kwa sababu hapo kulikuwa na Shabana FC walikuwa wanacheza na timu nyingine pale, so hiyo stadium ikawa imejaa full. Mashabiki wa Shabana na hiyo timu nyingine wamekaa pale kwa stadium wana watch mpira. Then ghafla vile walikuwa wamekaa hivi, Raila Odinga akaingia kwa hiyo stadium ya Gusii Stadium, akakuja pale kuhudhuria ama kuwatch hiyo game vile ilikuwa inaendelea. Then after hapo Raila akasimama na kutoa speech yake. We, watu wakutaka kusikia speech ya Raila Odinga. Watu walianza kumzomea wakasema, "Raila hatukutaki, wewe enda, Ruto must go, Ruto must go." Na ni kwa stadium wanamwambia "Ruto must go." Watu wakaanza kutoka kwa hiyo stadium wakaenda naye wakamwacha hapo kama anaongea. Ay, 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 ay. I wish Raila Odinga angasikiza Wakenya na wananchi na wafuasi wake ni nini wanataka. Angalia tu maibu zenye anajiweka. Angalia vile watu wanamzomea. Watu wataka kusikia chochote chenye Raila Odinga anatamka. Ajenda yao ilikuwa moja, Ruto must go. Hebu tu watch hii video.
Asanteni sana. Mimi nimekuja tena mkazi sugu wa pale Shabana. Shabana hoye! Shabana hoye! Shabana hoye! Mwaka jana nilikuja hapa wakati nilikuwa tunazindua Shabana hapa, nikasema nataka Shabana waendelee na wachukue ligi. Leo nimerudi tena, maanake kuna Simba Arati nimealika ije hapa, manake SportPesa sasa wanataka kukosa sponsorship ya Shabana hapa kwenu hapa Kisii. Kuna talent kubwa sana mchezo ya mpira. Bwana Matiangi alicheza, Elisha Bure alicheza kwa Gor Mahia kwa Kenya tena. Najua tuko hapa na vijana ambao wanaweza kucheza mpira mpaka waende kule Ulaya. Hapa najua kuna wachezaji kama wanaweza kuenda mahali inaitwa soka hapa Kisii.
Raila must go. Raila must go.
Watu wamekataa baba bwana. Wewe!
Hiyo geti wameharibu, hiyo geti ndio mnatufungia fungia hapa.
Hiyo geti imeharibika.
Sasa unajua hapa wataharibu. Watu tutaanza kutoroka.
Chaos hapa, watu wamekataa baba bwana.
So jinsi mmewatch hiyo video, mmeona vile Raila Odinga ameweza kudhalilishwa pale Kisii Stadium. Na pale Kisii ndio penye Raila Odinga amekuwa na support yake pale, support kubwa sana hapo Kisii. Simba Arati ndio governor wa Kisii kwa chama cha ODM. But angalia saizi vile Raila Odinga anapitia wakati mgumu. Na in fact Raila hii wiki yenye imeisha, Raila amekuwa kule Kisii. Kwa hiyo mambo ya ushauriano yake, kushauriana na wananchi kama atajiunga na serikali ama hatajiunga na serikali. Amekuwa kule. Na alipokuwa kule watu hawakumzomea, walimkaribisha tu vizuri hivyo hivyo hivyo. But sasa kuna mwandishi wa habari aliuliza huyu Raila Odinga kuhusiana na uwepo wa Matiang'i kujitosa kwa ulingo wa kisiasa kuwania urais 2027. Then Raila alikuwa na haya ya kusema.
For presidency in the 2027 general elections.
Nothing like a community producing a candidate. Somebody who is running for the presidency, running for the presidency of Kenya. You see, you cannot be elected president of Kenya on the basis of the Kisii votes, Kisii, or the Luo votes, or Luhya votes for that matter, or even the Mount Kenya votes. If you want to be elected, you'll be elected by Kenya general.
Ruto.
Mr. Matiang'i has not, as things stand, come up to speak, to declare that he wants to run for the presidency. So I don't know where you're getting that information from.
So ukijaribu kuangalia vile Raila Odinga alijibu huyo mwanahabari kuhusiana na ujio wa Matiang'i kuwania urais 2027, then unasikia vile alijibu. The way alijibu ni kama aliweza kumdhalilisha Matiang'i kwa njia nyingine na watu wa Kisii County. Kwa sababu alisema kuwa Matiang'i sio jamii ya Kisii peke yake itachagua rais, hapana, ni makabila yote. So hiyo ilionekana ni kama alipuuzilia mbali ujio wa Matiang'i kwa siasa za 2027. Na akawa anaelezea kwa nini Matiang'i aweze kukuja kuwania urais, badala ya kuje ajiunge na timu ya Raila Odinga na viongozi wengine, then watafute mgombea wa urais, then wamuunge mkono. So ni kama alipuuzilia mbali uwepo ama ujio wa Matiang'i. Alihisi kuwa Matiang'i ni vizuri kama angekuja ajiunge na viongozi wengine, then awasupport hao viongozi, kwa sababu tayari yeye ako na hiyo azma. Raila labda azma yake ni kuunga mwingine mkono William Ruto labda 2027. So Matiang'i kukuja kwake labda itakuwa ni tishio kwa muungano wao yeye Raila Odinga na William Ruto. So hakutaka, yani alipuuzilia mbali. In fact pia bado ndio alisema jambo la muhimu, kwa sababu Matiang'i so far hajatangaza kuwa anataka urais. Tumesikia tu mafununu, mwenyewe hajajitokeza mwenyewe. So unaona. But kwa njia nyingine pia Raila Odinga aliona hii ni tishio kubwa kama Matiang'i atakuja kuwania urais, kwa sababu yeye alikuwa ametegemea Kisii na Luo Nyanza na Western, hiyo kura yote atasanya apelekee William Ruto 2027. Lakini sasa unaona Maraga akikuja, Matiang'i akikuja, then unaona watavuruga hiyo mahesabu. So leo ilikuwa ni mara ya kwanza Raila Odinga kuenda Kisii tangu waweze kufanya handshake KICC na William Ruto siku ya Friday, na ameenda pale. So amekuwa na wakati mgumu kujaribu kuhutubia wananchi pale. Wananchi wanataka kusikia maneno yake, wanataka Ruto must go. Na Raila Odinga asipokuwa makini na hiyo uamuzi yenye alishafanya, William Ruto na Raila Odinga 2027 watakuwa wakifurushwa asubuhi na mapema 2027, kwa sababu wananchi walitaka Raila Odinga asijiunge na William Ruto. Hawakutaka kabisa ajiunge na William Ruto, walitaka Raila Odinga afanye kazi na hao wapinzani wengine ku make sure William Ruto ameenda nyumbani. Raila Odinga alikuja akaanza kuzunguka hapa na pale ati anatafuta ushauri wa wananchi. But alikuwa hakupa fursa supporters wa ODM wajiongeleshe, waongee watoke. Alikuwa anaenda anapatana na viongozi wa ODM hapo, anawaambia chenye anawaambia, mwisho wanatoka wanaenda. But supporters hawakupata hiyo fursa ya kujieleza kinaganaga jinsi hao wenyewe wanataka. So kutokana na hiyo imewapa hasira wananchi, na sio tu wananchi wa Kisii peke yake, but Kenya mzima, supporters wa Raila, wa Azimio, wa ODM wajafurahia hiyo kitendo yenye Raila Odinga alifanya. Na hata kufikia Friday hakukuwa na ishara yoyote Raila Odinga watakuwa na William Ruto pale KICC kuweka makubaliano. Hakukuweko na hiyo ishara zote. Tulifika tu asubuhi Friday tunasikia kuna makubaliano ama kuna agreement inafaa wasign KICC. So hiyo uamuzi walifanya mbio mbio. Na hata tumeona huyo chairperson ama ni secretary general wa chama cha UDA akisoma ile agreements yenye waliagree, mambo 10 yenye waliagree pale KICC. Ukijaribu kusikiza hizo dates zenye Hassan Omar alikuwa anasoma, hizo dates alisoma hizo dates za hiyo mkataba ilikuwa tarehe 24 March 2025. Yet siku ya kusaini hiyo agreement haikukuwa tarehe 24 March 2024, ilikuwa tarehe 7 March 2025. But chenye Omar alisoma tarehe 24 March 2025. So kumaanisha hiyo uamuzi walirush.
Walirush kwa hiyo uamuzi. Ingefaa hii makubaliano yao wasaini tarehe 24 March. But hao wakakuja wakafanya tarehe 7 March. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, then ni ishara tosha kuwa hii uamuzi walifanya mbio mbio. Raila Odinga haku consult supporters wake vizuri.
The matters arising. Signed, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, CGH, Party Leader of the UDA, and also to be signed by His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga, EGH, Party Leader of the Orange Democratic Movement, on the 24th day of March 2025. On the 24th day of March 2025.
Kiu ya Raila na William Ruto ilikuwa kufanya kazi pamoja, na walikuwa washafanya hiyo uamuzi kitambo, but hii kuzunguka ya Raila ilikuwa tu ni PR. So supporters wa ODM na Azimio na wa Raila walitarajia hii mazungumzo yenye Raila Odinga anazunguka na kukusanya maoni, mwisho Raila Odinga atasema mimi sifanyi kazi na William Ruto, William Ruto must go 2027. But ghafla bin vu akakuja akatuambia mambo ya mtu wa mitego, mambo ya nani hataki tena. Ndiposa unaona wananchi saizi na supporters wa Azimio na Raila Odinga na ODM wamesimama na kuonesha frustration zao kwa Raila Odinga. Na itakuwa mara ya kwanza Raila kupingwa hadharani. Na hii Raila Odinga atatoboa kwa sababu ameghadhabisha wafuasi wake zaidi. Ndiposa unaona wameanza kumpinga hadharani. Hapa hiyo wakati mwingine watu wamekuwa wakisema baba is always right, but saizi wanamwambia baba this time uko very wrong. Ukijaribu hata kuangalia saizi William Ruto, wananchi wamekuwa pale Jesus Winners Ministry, kwa hiyo kanisa yenye William Ruto alitoa 20 million. Wananchi wako wamepigwa pale tear gas, bado bishop anaongea ngware, anasema wakora wamekongamana pale nje. Yaani ameita wakora wamekongamana pale nje mpaka JC ni wakora. Ndio huyu William Ruto ameenda kanisa nyingine pale Eldoret Annex AIC, alishiriki pale siku ya leo. Wakati amekuwa pale pia bado kwa hiyo kanisa ya AIC Annex Eldoret, bado William Ruto ameweza kuchangisha 20, ameweza kutoa 20 million ya ujenzi kwa hiyo kanisa. Sasa wewe sio ni kumoka wananchi. William Ruto anatoa hiyo pesa hivyo, na the same time kule Baringo kuna wanafunzi wameketi kwa jiwe, hawana desk. Wananchi wanapitia tabu nyingi. Saizi SHA haifanyi, mambo mengi yanatesa Kenya, lakini anaenda anatoa 20 million kwa kanisa siku ya leo, baada ya wananchi kupiga nduru the whole week, alipotoa 20 million Roysambu last Sunday. So unaona hiyo ni kudhalilisha na kudharau wananchi. Na ameweza kusema kuna pepo na shetani imekuja Kenya hii, ambapo hiyo shetani inataka kuzuia makanisa yasiweze kujengwa, pesa zisiweze kutolewa kwa kanisa, neno la Mungu liweze kudidimia. But ameassure wananchi yeye kama president atakubali huyu shetani aweze kukita mizizi na kuingilia wananchi wa Kenya na kupinga miradi ya Mwenyezi Mungu kwa ujenzi wa makanisa na kutoa sadaka kwa kanisa. Hiyo maneno, kama yeye bado ni president atakubali mambo kama hiyo. Ameweza kuahidi wa Kenya hivyo, atakubali vitu kama hiyo, na akaweza kusema atazidi kutoa hizo pesa kwa makanisa. Wewe jaribu kuimagine vitu kama hiyo. Nao mabishop wanakuja wanapokea hiyo pesa, ni pesa za ufisadi, pesa zenye zimeporwa kwa serikali, wanaleta kuosha kwa kanisa. Kanisa ndio imekuwa wash wash ya hizo pesa. Mkenya akiangalia mambo kama hiyo, na ndio Raila Odinga amejiunga nao, inatoa nafasi gani kwa Raila? Wakenya watafeel aje mambo kama hiyo? Wakenya wakisema hapana, sisi hatutaki hii, hatutaki hii, tunataka hii, viongozi wetu wanafanya kinyume na hiyo, utafeel aje kama wewe ni mwananchi? Itabidi ujitolee kimasomaso, uambie Raila, Ruto, enough is enough, hii hatukubali. Ndiposa unaona Raila Odinga ameonyeshwa ghadhabu kule. Imebidi hata Raila Odinga ametoka hiyo stadium, ametoroka mbio kama burukenge, kwa sababu sasa mambo imekuwa ngumu. Kenya hayuko pahali pazuri. Ukiangalia kwa miezi 7 peke yake 1.3 trillion imeweza kuondolewa kwa treasury manually, haikupitia process zenye zinahitajika. Yet mwenye alikuwa CS pale ilikuwa John Mbadi. John Mbadi ndio mwenye Raila Odinga alituambia ni expert wake, amepeleka kwa serikali. Jaribu kuangalia mambo kama hiyo. Kumaanisha hao viongozi wote wameungana kutuponza na kumaliza hii nchi. Ndipo sasa Wakenya wamesimama na kusema enough is enough. Hatuwezi kubali Raila uwe na handshake baada ya serikali, baada ya miaka 5 ni handshake, baada ya miaka 5 ni handshake, baada ya miaka 5 ni handshake. Wewe ni nani? Tunakukatasha, tunakuambia mwelekeo ni hii. Wewe unakuja unaenda kinyume na hii. Unasema uliconsult nani? Tunakuambia vizuri Ruto must go. Wewe nao unaenda unaungana naye. Mambo kama hiyo wananchi hawezi kubali kabisa. Ndiposa unaona pale Gusii Stadium wameamuka na kusema enough is enough. Hii mambo hatutakubali Raila, utuzungushe hivi, utuzungushe hivi, hatutakubali.
Sijui unaweza sema nini, lakini haya ndio mambo yameweza kutokea Gusii, na itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video ama hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe na watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kusupport hii channel. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.
Internal closing.